Noma sana. Hapa ni wapi? Kubwa kuliko bwana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV all the way kutoka Matunda Mbeya Tanzania. Here Suma Mnazaleti ameingia fulani kwenye mapiano. Eh bwana, kwaje?
Fresh, niambie.
Kama kaa.
Amani ya Bwana iko na mimi ya.
Hatari sana, umedumbukia fulani kwenye mapiano.
Ni mziki amapiano, ni sound zile zile za afro dance, afro pop na bongo flavor tu, lakini tofauti originated yake ni South Africa.
Okay.
Yeah.
Wazo lilikuwaje ukaamua uinvite kwenye ngoma yako Chino?
Wazo la Chino lilikuja baada ya kuwa imepatikana chorus na beat, kwa sababu origin ya nyimbo nzima imeanzia South Africa. Imeanzia South Africa. Producer Moplat alipata wazo, alikuwa na Jackie Studio na Ntoshi Gazi. Akanipigia simu akaniambia, bwana, kuna beat naiona unaweza ukafanya kitu kwenye hii comeback yako na vitu vingine. So alivyokuwa amenipa hiyo taarifa nikaona ni jambo zuri, nikaongea na Jack nikamwambia, oya, unaweza ukafanya chorus kali kabisa, kwa sababu tokea tumetangaza comeback tunahitaji tuachie project kila baada ya siku 30. So kilichofanyika ndo kile ambacho Jack amefanya mle, mambo yamenyoka. Yeah.
Lakini hapa ni wapi? Hilo wazo ulikuwa nalo kabisa au ilitokea tu ku vibe ya beat vitu kama hizo?
Ni msemo kwa sababu they didn't expect me kuweza kutangaza comeback na kurudi. Haikuwa hivyo, haikuwa rahisi, na watu wengi walikuwa wanaamini kwamba kutokana na game ilivyojishape, watu wengi waliotangaza comeback baada ya kuondoka kwenye game au kupotea walishindwa kurudi. Game haikuwapa nafasi ya kuwapokea. So watu waliamini pia itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo, itakuwa ngumu kwangu, lakini strategic zilizotumika mwaka jana, tukawa tunajua kabisa mwaka huu tunarudi kwenye mainstream, kwa sababu ya njia, promotion, uwekezaji na nguvu inayotumika kwenye kufanya kazi. So tukaona kabisa hapa ni wapi, ni jambo zuri kwamba mlisema au mlihisi hili haliwezi kutokea. So mbona limetokea? Kwa hiyo hivyo ya.
Lakini kwa nini freestyle yako ya season 7, season 7 ilimuhusu sana Nick?
Haikumuhusu Nick, Nick hajatajwa mle kwenye nyimbo. Labda yeye alijishtukia. Mle imezungumziwa hip hop, imezungumziwa hip hop kiujumla. Nimezungumzia media, nimezungumzia Young Lunya kidogo, nimemzungumzia Young Killer kidogo ya. Nadhani hivyo ya.
Lakini pia kulikuwa na tetesi za kwamba unataka ufanye ngoma na Rayvanny, ulionekana huko studio Next Level, vitu kama hizo hapo, na kuna maneno uliongea kwamba unaweza ukafanya naye kazi. Yeah. Nataka tujue mmeishia wapi sasa.
Mwaka jana ndo ilikuwa plan ya kutangaza comeback. So kulikuwa kuna program na mipango mingi ya kufanya vitu vingi vikubwa. Moja ya hilo nilikutana na Rayvanny, akanialika studio kwake, Next Level ofisini, kwa sababu nilikuwa sijawahi kufika. Akaniambia inabidi ufike ili tuweze kuzungumza mawili matatu. Nikafika tukazungumza. Miongoni mwa vitu ambavyo tulizungumza ni jinsi gani tunaweza kufanya collaboration, anaweza kucooperate kwenye ngoma yangu ninapotangaza comeback na nini. Tukajaribu kuona kwamba tutafanya project gani na kwa muda gani, je, nafasi itapatikana lini? So ilikuwa ni kwenye mipango na mipango bado ipo, lakini tunasubiri timing. Kila mtu anajaribu kupambana na njia zake, kwa sababu unamuona yeye yuko huku na mimi niko huku, tunajaribu kupita hivi. Nadhani wakati ukifika wa kufanya ni kitu ambacho kinaweza kufanyika, maisha yakaendelea, kwa sababu hakuna shida yoyote. Rayvanny ni familia. Ye mwenyewe aliongea kwenye ile clip, bwana, niko na brother since day one, familia toka siku ya kwanza, so me I respect him na mshukuru Mungu ananiheshimu pia. So ilikuwa vizuri, ilikuwa nzuri kukaa naye kujadili mawili matatu, na hakujali nilivyokuwa, nilienda pale niko vizuri na uhakika na nini, niko na mwanangu, niko na gari, lakini bado pia kuondoka akaingia mfukoni akanipa mafuta, akasema kaka mkubwa, hesabu hizi laki kadhaa zikufikishe mtaani. Nikamwambia leo unanipa hela ya nini mzee wangu? Akaniambia ah, no bro, wewe ni familia, hujaniomba hela, lakini mimi najua una hela, lakini nataka na mimi nikupe hela. So ni mtu fulani ana moyo safi sana ya.
Yaani ukiacha siku hiyo mlishakutana kitambo, ni wapi mlikutana na Rayvanny?
Sehemu nyingi sasa Rayvanny yuko kwenye muziki muda mrefu mzee, amekaa ma Tip Top Connection kule na kina Madii, akatoka akaja sehemu nyingi na mambo mengi. Kwa hiyo Rayvanny kwa lazima ukutane naye kwa sababu alifanya muziki muda mrefu kabla ya WCB na kabla ya kufungua Next Level. So unaniuliza Rayvanny nitakutana naye wapi mzee wangu? Kwenye industry humo humo, kwenye matukio na mambo mengine ya.
Roma Mkatoliki, inaonekana wewe ndo chachu ya kumfanya arudi kwenye game hata kama hayuko Tanzania, baada ya wewe kuongea kwamba brother, hizo akaunti zako labda weke Roma udaku, vitu kama hizo. Jamaa alivyosikia zile, inaonekana ulishawishi sana na yale maneno alishawishi yeye kurudi kwenye game.
Inawezekana, lakini Roma is my friend. Kwangu mimi ni mtu wa ni mwana kwa sababu tulishawahi kufanya nyimbo 2015. Everybody knows tulifanya nyimbo inaitwa Mnazaleti Mkatoliki, mimi na Roma. So kitendo cha kufanya wimbo tukufanya tungekuwa maadui tusingeweza kufanya vile. Ni marafiki, tulikuwa marafiki. So sikuwahi kuwa na tatizo na Roma wala issue yoyote. Na ile haikuwa personal. Haikuwa personal, ilikuwa ni swala ambalo mimi niliona tu mwanangu anahitajika afanye mziki na nini, na njia pekee ya kumwambia sio kumtumia message, ni kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikamshtua kikamuuma kwa namna moja au nyingine. Tukaenda hivyo. So nilifanya hivyo kama kwa love, nilitaka nimuone mwanangu anaendelea kufanya kwa sababu rap ya bongo wasanii wengi tumekimbia kimbia, watu wengi wamekimbia kimbia. Kwa hiyo Roma, Stamina, wachache wamebaki kusimamia ile misingi. So haikuwa na ubaya, niliona nimshtue shtue kidogo ili aendelee kufanya, na umeona alivyofanya akarudi trending, na kila akifanya yuko trending. Kwa hiyo ni vizuri Roma kuendelea kuwepo kwenye game. Haikuwa personal wala haikuwa issue yoyote, ilikuwa ni issue tu ya kawaida. Tulizungumza kwa ajili hiyo ya.
Lakini kuna track ambayo wewe kuna mstari ukuupenda zaidi ukausemea sana kwamba mshikaji aliambiwa achague Chama cha Mapinduzi na andazi. Ile kitu kwa nini wewe ukuvutiwa nayo? Labda yeye alifanya vile ili kutengeneza kick labda. Kwa nini wewe ukuvutiwa na ile issue?
Ishapita na ilikuwa ni issue ya track ya andazi na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina wazee wetu, kina baba zetu, kina mama zetu, kina mashangazi zetu. So hata kama kuna kasoro nyingi wanafanya, kuna matatizo wanafanya, labda either mtu mwingine anaona chama hakifanyi ambavyo yeye alitaka chama kifanye, lakini bado huwezi kukilinganisha na andazi. Ilikuwa inabidi labda Ukawa, chama labda ACT, labda Kafu, NCCR Mageuzi kwa marehemu mzee wangu, unajua bwana UDP na vitu vingine. So haikuwa laini nzuri kwangu na nilijaribu kuongea, lakini alipita nayo pia haikuwa personal. Huwaga sichukuliagi sana vitu personal, ni vitu vya muziki katika kuchangamsha game. Yeah. Kuhusu ushiriki, mziki na ushirikina, nikasema kwenye mziki kuna ushirikina kwa sababu ni jambo ambalo alimuhusu Mungu exactly. Mungu hahusiki na miziki. Mambo ya miziki, pombe, uzinifu ni mambo ya shetani. So lazima ukiwa unafanya hivyo vitu shiriki ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nilizungumzia kwenye hilo kwamba watu wanafanya shiriki kwenye mziki. Nikaulizwa ulishawahi kwenda kwa mganga? Nikasema nishaenda, nilishapata stroke nikaenda kutibiwa kwa mganga, na sijaenda kwa mganga mara moja, nishaenda zaidi ya mara mbili tatu, kwa sababu ni maisha ya kawaida. Iwe mtu anasema au asemi, tuko kwenye bara la Afrika, tuna tamaduni zetu. So muda wote mtu atapata tiba za tatizo lake kupitia hospitali. Kuna muda mtu atapata tiba kupitia kwa mashehe, kuna muda mtu atapata tiba kupitia kwa wachungaji wa dini, kuna muda mtu atoenda kwenye dini ataenda kwa waganga wa kienyeji. So iko hivyo, industry iko hivyo ya.
Lakini wewe kwenye muziki wako na huwa unaingia sana kwenye issue za kishirikina ili kusupport. Unajua kila kitu inatakiwa uweke kitu ambacho kinaweza kikapush. Kwa upande wako.
Kuingia sana na kuwa sikuelewi unamaanisha nini? Yaani kuingia sana sijaelewa, unamaanisha kuingia sana?
Yaani ile kama mtu anataka push kitu labda msanii ili nyota yake. Si unajua kuna masuala ya nyota pia. Wanasema nyota ili ing'ae hivi na hivi inatakiwa uoge dawa zile vitu kama hizo. Wewe hujajishirikisha kabisa.
Niliwahi kujibu hilo nadhani Klaus, nadhani niliulizwa nikasema vitu ambavyo watu wanasema mziki ni nyota na nyota ili ing'ae inabidi isafishwe na watu ambao hawaoni, ina maana ni waganga. So kama wanaosafisha ni waganga, inawezekana nikawa nimeenda na inawezekana nikawa sijaenda, kwa sababu sio wanamuziki tu wanaenda kwenda hizo sehemu. Sio wanamuziki tu peke yao wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa waganga binadamu wote, wenye maduka, wafanya biashara, watu wanaenda kwa ajili ya mapenzi, watu wanaenda kwa ajili ya mambo mbalimbali, wengine wanaenda kwa ajili ya mambo ya elimu. Kwa hiyo kila mtu anaenda kwa ajili yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ni maisha tu, kila mtu anapambania kombe lake ya.
Yeah. Ile line sasa ambayo ulisemea ambayo alifanya Diamond Platnumz ya kwamba ile shukrani kwa Tege ile Ile haikuleta sitofahamu yoyote kati ya kwako na Diamond?
Ule ni wimbo wa Chege, watu wasikilize, ni wimbo wa Chege. Diamond alishirikishwa Usazi Take Away remix, akaimba alichoimba. So nilichopata nafasi siku ile nilitoa nafasi ya explanation kujaribu kuelezea kwa sababu nilikuwa niko kwenye mood hiyo. So nikaelezea likaisha. Kwangu mimi hakuna tatizo, wala kwa mtu yoyote hakuna tatizo kuelezea, kwa sababu mtu aliamua kuimba na alijua kuna watu wanajua nini alichokiimba. Yeah.
Ulishakujaga Chunya nahisi ni nyuma kidogo, na uliitwa kwenye show na ukufanya show. Hivi issue ilikuwa ni nini?
Inawezekana sikulipwa kwa sababu kama ningekuwa labda nimelipwa hela ningetokea kwenye hiyo show. Na ndio maana unaona sikutokea kwenye show na hakukuwa na deni wala kesi polisi. Inawezekana ilikuwa ni show ya asilimia, labda sikutokea kwa sababu sikuona sababu ya kutokea, kuna mambo mengine yaliibuka. Hivyo huwezi kulazimisha. Nadhani mimi sio mtu wa kwanza kutangazwa kwenye show na kutotokea. Hiyo ni kawaida kwa wasanii mbalimbali. Kuna changamoto nyingi kwenye maisha nje ya mziki. Kwa hiyo huwezi jua nilikutana na changamoto gani ikanifanya sikutokea, lakini show zote zingine nilitokea na mambo yakaenda sawa. Yeah.
Lakini nasikia kitambo kidogo ulikuwa unazingatia sana pombe, yani kunywa sana pombe. Ushaacha mambo kama
Pombe wanakunywa watu wengi. Kama nilikunywa wanasema kitambo, basi ni mapito ambayo nishakunywa yashapita.
Kwa sasa hivi?
Ni sasa hivi kufanyeje?
Yani pombe kabisa. Hata Aslay kuna kipindi alishapoteaga sana kwenye game kwa sababu ya pombe.
Maisha ya Aslay hayanihusu. Yani ukiniuliza kuhusu Aslay siwezi kukujibu chochote kwa sababu mimi sio meneja wake, mimi sio bosi wake. Siko naye kundi moja. Aslay ni msanii anafanya muziki. Kwa mambo ya Aslay nadhani ukimtafuta mwenyewe ukazungumza naye itakuwa inamuhusu zaidi vizuri. Yeah.
Okay, sasa nataka kufahamu kwamba pombe inaweza ikampoteza mtu kabisa kwenye game au pombe ni fresh tu kwenye game, inaweza ikasogeza pia ikapush fresh.
Sio pombe, kitu chochote kikipitiliza, hata ngono ikizidi itakupa ukimwi, utakufa. Sijui unanielewa? Yani sio pombe, kitu chochote, bange ikizidi itakupagawisha pia kichwa, utakuwa uko hauko active muda mwingi. Kitu chochote, zinaa itakuua, bange itakutoa kwenye mifumo, pombe ikizidi kwenye jambo lolote, sio mziki na kitu chochote. Kitu chochote kikizidi, hata maji ukinywa mengi unafariki. Yeah.
Bwana Suma.
Yep.
Sasa Agara People kwa unavyomuona kule alikotoka na ile level ya sasa hivi ambayo amefika, unaona ni mtu ambaye anaenda au?
Swala la kwenda ni yeye mwenyewe, na watu wake ambao na timu yake ya kazi waangalie mzani unasoma vipi, mzani unasoma vipi kutoka alikotoka. Lakini kwa side yangu namfahamu Agala People long time ago. Zamani alikuwa anaitwa Shebi Mike. Miaka hiyo mimi nakuja Chunya, kuna mtu alinileta mimi kwa mara ya kwanza anaitwa Alois George, DJ anayetumia kanda. Alikuwa ndo mtu pekee anayewaleta watu wengi Chunya, na nadhani nilimjua Agala People kupitia Alois, ndo mtu alionikutanisha naye kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo siwezi kuacha kumtaja Alois hapa kwa sababu ndo mtu alinikutanisha na Agala People those days back, miaka hiyo. Kwangu naona alipotea, amejaribu kusogea tena. Nimeona ameachia track mpya. Yuko na Nay wa Mitego, ni hatua kubwa, ni hatua kubwa kwenye mziki. Wamefanya audio na video, uki expect yeye anapatikana Chunya, Mbeya, lakini sio Mbeya mjini, wilayani Chunya. Kwa hiyo ni mbali pia hata na Mbeya mjini, zaidi ya masaa 2 au saa 1.5. Kwa hiyo kumpata mtu kama Nay wa Mitego, kufanya naye track na kushuti video, kupata muda wote full time na Nay, ni mapambano, ni mapambano. Kwa hiyo anapambana, akiendelea hivyo ajitahidi, akipata korabo nyingine mbili tatu, ngoma kubwa, na hata akifanya mwenyewe, lakini aendelee kupushi mziki wake na baadaye asogee kutoka Chunya kusogea hata Mbeya au kusogea Dar es Salaam zaidi, kwa sababu ndipo mziki uliko, media ziko huko. Lakini kwa namna moja au nyingine amejitahidi kutoka alikokuwa kupiga hatua. Nay ni msanii mkubwa, kila mtu anajua, ni mtu wa muda mrefu kwenye mziki. Kwa hiyo kukubali kufanya naye track ni kumwamini, na nimeona Nay ndo alipandisha kwenye channel yake pia. So ina maana alimshawishi pia, Nay akakubali kushawishika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo lazima umpe hongera zake. Huwezi jua njia aliyotumia kumshawishi Nay. Kwa hivyo vyote vile, kwa sababu ni mtu ambaye anapambana kufikia malengo yake ya mziki, ina maana anatakiwa apewe hongera. Apewe hongera kwa sababu kathubutu. Iwe alitumia fedha, iwe alitumia maneno, iwe alitumia nini. Kikubwa amefanikisha kufanya kazi na msanii mkubwa Tanzania na video juu. So aendelee kupambana ili aende anakotaka kwenda. Ya.
Bwana, tunashukuru sana kwa Rav.
Mimi pia.
Eh bwana, asante sana. Shout out kwa wewe ambaye unatazama Ambwene Online TV right now. Mimi naitwa Wizo Wabi High MC. Nyuma ya kamera mwanangu kabisa anaitwa Eli Mnyama.